Kutoka uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha, ni kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka hii leo, kikosi ambacho kitakachoenda kuanza katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya watoza ushuru KMC, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wote hawa ni wakazi wa Dar es Salaam, ila kutokana na kanuni za football unaweza ukachagua uwanja ndani ya nchi husika. Simba wao wameuchagua uwanja wa Sheikh Amri Abeid katika dimba hili ambalo leo ndio utaenda kupigwa mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya KMC majira ya saa 10 kamili za jioni. Kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutangazwa ama kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoanza kwenye mchezo huu wa leo, Simba dhidi ya KMC. Ayub Lakred amerejea kwenye milingoti mitatu, michezo takriban michezo mitatu alikuwa bench, lakini hii leo kocha Juma Ramadhani Mgunda ameamua sasa inatosha kuanza kwa Ayub Lakred. Mchezo uliopita alianza Hussein Abel dhidi ya Geita Gold. Mchezo mwingine uliopita dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma alianza Hussein Abel. Leo ni zamu ya Ayub Lakred, ukiwa bado mchezo mmoja umesalia ambapo Simba wataenda kucheza mchezo huo, kipa atakaa nani? Lakini hii leo Ayub Lakred amesimama kwenye milingoti mitatu. Beki nambari 2 na nambari 3 ni wale wale siku zote tunawafahamu, huku Shomari Kapombe Baba Esther, huku Mohamed Hussein Shabalala. 4 na 5 Kennedy Juma Wilson pamoja na Chemalon Fondoz. 6, 7, 8, 11 ni yule yule Baba Kasari, hapa Fabrice Ngoma, huku amesimama Luis Jose Miquissone. Kwa mara nyingine tena Luis Jose Miquissone amerejea kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Alikuwa kwenye majeraha, sasa amerudi kuwasha moto kweli kweli, huku Essomba Onana Will ameanza hii leo kwa maana kwamba kwenda kuchukua ile nafasi ya Ladack Chasambi. Leo hawa watoto wamekaa bench kwa maana kwamba ni mchezo ambao wa kiume, ni mchezo ambao unaenda kutaka matokeo makubwa kweli kweli, ni mchezo mgumu kweli kweli dhidi ya KMC. Mchezo uliopita wawa walikutana, walitoka sare ya goli 2-2. Waziri Junior Shentembo anapeleka kilio cha mitaa ya Msimbazi baada ya kurudisha goli kipindi cha pili, dakika za jioni kabisa, Simba wanarudishiwa goli dhidi ya KMC. Waziri Junior Shentembo ameifanya kibaya sana Wekundu wa Msimbazi Simba. Leo ni mchezo wa kisasi, leo ni mchezo ambao unaenda kutoa taswira Simba dira yake itakuwa katika upana gani, bado ataendelea kusalia katika nafasi ya tatu ama leo ataenda kupata ushindi wa magoli mengi kweli kweli katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Ni swala tu la muda. 9 leo amesimama Fred Michael Koblan, hapa ni mwamba wa Lusaka. Takriban michezo kadhaa Chota Clatous Chama hakuwepo kwenye michezo hiyo kutokana na adhabu aliyokuwa ikimkabili ya kufungiwa michezo mitatu. Licha tu ya michezo mitatu alikuwa na majeraha. Baada ya hapo akapewa ruksa kupumzika na kugusa majeraha yake. Sasa amerejea kwenye kikosi cha wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba hii leo. Je, Chama atakuja kuleta maajabu gani? Kumekuwa na stori nyingi kweli kweli kuhusiana na mkataba wake kwenda hatihati kumalizika, na wengine wanasema kwamba Chama kila msimu huwa anapenda kujiongezea thamani, labda Yanga wanamtaka, labda huku wanasemaje. Sasa hii ni zamu nyingine. Mwamba wa Lusaka leo yupo katika 1 na 2, nambari 10 behind striker yuko yeye, kule mbele yuko Fred Michael Koblani. Ni mchezo muhimu, ni mchezo wa matokeo, ni mchezo ambao unataka taswira kwa upande wa Simba. Azam akiwa na alama 60, akiwa na magoli 36, Simba naye pia akiwa na alama 60 huku akiwa na magoli 31. Ili Simba amfikie Azam anatakiwa apate ushindi wa magoli 5 na kuendelea ili, lakini kule ukumbuke kwamba Azam hii leo naye pia yupo kwenye kibarua kizito kucheza na wana Nkurunkumbi Kagera Sukari. Sio mchezo rahisi, ni mchezo mgumu, ila Simba ili afanikiwe zaidi anahitaji dua kubwa kwelikweli kumwombea Azam atoe sare ama kupoteza katika dimba la Azam Complex. Kwenye mpira yote hayo yanawezekana, na kipindi ambacho wewe unamwombea mwenzio afanye vibaya, na wewe unatakiwa uwe umejiandaa kwa kupata ushindi. Hii ni BM News, tuko hapa mkoani Arusha kwa ajili ya kukusogezea matukio yote yanayotokea hapa katika mkoa huu wa Arusha kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Simba dhidi ya watoza ushuru KMC, wana Kinoboi, wana Kimanumanu hawa mjini pale ni KMC Football Club. Leo wataingia dimbani kwenda kumkabili mnyama ambaye anaitaka nafasi ya pili, mnyama ambaye mwenye hasira kweli kweli, mnyama ambaye nafasi ya pili ameitolea macho. Leo Juma Mgunda amesema kwamba ni mchezo utakuwa ni mgumu, ni timu zote mbili zina falsafa ya kucheza mpira wa chini, kwa maana kwamba leo zitapigwa pasi sambusa, leo zitapigwa pasi mpenyezo, leo zitapigwa pasi penetration, leo kila aina ya pasi utaenda kukutana hapo. Huku kuna Waziri Sentembo, kule kuna Fredi Michael. Wote hao ni wachezaji wazuri kweli kweli. Huku tuna mchezaji Folena na huku tuna mchezaji wa nyumbani. Hapa namzungumzia Waziri Junior Shentembo. Hii ni BMTZ, nilikwambia mara ya kwanza kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka. Huku ni Ayubu Laklady nambari 1 kule milingoti mitatu, lakini pia nambari 2 na nambari 3 yuko Shomari Kapombe Baba Esther pamoja na Mohamed Hussein Tshabalala. 4 na 5 Kennedy Juma Wilson, Chemalon Fondos, Babaka Asari na Fabrice Luamba Ngoma, bila kusahau Freddy Michael, Luis Jose Miquissone, Will Esomba Onana pamoja na Freddy Michael. Utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, mchezo ambao unaenda kutaka taswira ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni mchezo ambao unaenda kutoa ngumu, unaenda kutoa urahisi. Yeyote ambaye atakayezichanga karata zake vizuri siku hii ya leo ndiye ambaye anaenda kupata matokeo katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid. Ni swala la muda, ni swala ambalo linahitaji uvumilivu. Masaa machache tu kutoka hivi sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kutoka, kikosi ambacho kitakachoingia dimbani hii leo kwenda kumkabili watoza ushuru, kwenda kuwakabili KMC wana Kinoboy hawa katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid. Ukimtazama kila shabiki wa Simba ana nia ya dhati kuizihitaji pointi tatu, na sio tu pointi tatu, bali ni magoli mengi ambayo yanayohitajika hii leo kwenda kupatikana katika dimba hili la Sheikh Amri Abeid hapa mkoani Arusha. Unadhani hayo magoli mengi katika mchezo huu wa leo unayatazama ama yatakuwepo? KMC nao ni miongoni mwa timu ngumu kweli kweli, wana falsafa ya kucheza mpira kwa chini na wana falsafa ya mpiga pasi nyingi kweli kweli, lakini hilo ni falsafa ya kocha Juma Ramadhan Mgunda. Ni miongoni mwa makocha ambao yeye binafsi anawasudu sana, ni mmoja ya makocha ambao wazuri kweli kweli kutumia mpira wa kasi wa chini kweli kweli. Tusubiri na tungoje kuona. Dakika 90 ndizo dakika ambazo zitakazo kwenda kuamuru, dakika ambazo zitakazo kutoa taswira nani ambaye atakayeweza kupata matokeo hii leo katika dimba hili la uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapa mkoani Arusha. Macho na masikio tuyatazame.